Karibu. Sasa niko chumba chenyewe ndio hiki. Utafanya usafi, ufagie kila pahali. Hiki ndio utakuwa ukitoka kazini unakuja kujipumzisha.
Kwa hiyo nataka nyumba yote ni yako.
Ndiyo, ni yangu nikajenga mwenyewe hii.
Eh, nzuri sana.
Ndio uamini sasa.
Kwa kweli nimeshukuru sana.
Pia mimi nimeshukuru kuwa na wewe hapa.
Asante, yaani nimekuja nimekuta lakini naishi hapa nitakuwa niko salama kabisa.
Utasahau shida zote, pia tutamchukua mama, bora ufanye kazi kwa bidii.
Ya, nitajitahidi.
Sawa, uniahidi kitu ambacho utakitengeneza.
Sawa, mimi nitajitahidi kwenye kazi zangu na nitahakikisha nafanya nini ili nileta hapa.
Sawa, bora unisikilize mimi.
Sawa, haina shida, nitazingatia sana.
Sawa, twende zetu.
Ila bega, unajua nini bwana? Madam Boss leo amesema kwamba atakuja na mfanyikazi mwingine.
Oh, mwingine afadhali.
Eh, atakuja naye hapa kwenye hoteli. Yeye ndo atakuwa anatusimamia, ameshanipigia simu. Si ndio unaniona nafuta futa sasa uchafu, unajua bosi akija hapa atakuwa kwa safi bwana. Sijui kama unanielewa hapo. Haina shida, wewe fanya tu kama tayari. Naam kijana, niambie nikusaidie nini? Okay, karibu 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 kijana. Letea. Bega, hebu weka chapati na maharage mara moja. Sawa. Ah, usijali kitu. Naleta.
Okay, karibu karibu.
Kijana. Sio na shida kijana. Okay, karibu bwana. Sukari hii hapa. Kwa hiyo hujatisha chai. Sawa. Sasa bwana sikia. Hapa tunamsubiri madam akija tu hapa kila kitu kitakuwa sawa. Sasa unakuwa makini sababu atakuja na bosi wake. Sasa usijali. Okay, basi njoo kae basi. Usubiri wateja, unajua wateja nao kumekauka bwana.
Unajua hata saa hizi zimeisha, kama amefungua sasa ni kutulia kidogo.
Kwa kweli. Sawa. Na bosi mwenyewe atafika, ameshanipigia simu kwamba nitakuja na mgeni wangu hapo, kwa hiyo muwe makini sana. Sio wachafu wachafu. Kwa hiyo na shida. Sawa. Msubiri. Yeah, sawa kweli. Unaona sasa. Ah, karibu bosi. Karibu mgeni.
Asante sana.
Sawa, karibu. Ah, karibu boss manager bwana.
Asante.
Okay.
Sasa vipi, kazi inaendeleaje?
Ah, hapa tuko sawa kabisa.
Eh,
Eh, tuko salama kabisa. Hakuna shida, kazi inaenda. Ah, sawa. Bega, hebu njoo bwana.
Naam.
Hebu njoo bwana. Bosi
Naam.
Niko na bosi.
Vipi, kazi yaendeleaje?
Ah, kazi yaendelea vizuri hapa.
Nasongesha kiti.
Okay bosi, tunakusikiliza.
Nimeweta hapa mimi nilikuwa nimewaita ili niwatambulishe huko mfanyikazi mpya.
Bwana.
Mnaweza mkajiona pia kwa majina na nitawaambia mtakuwa katika kitengo gani.
Sawa sawa. Okay, karibu bwana mkubwa.
Asante sana. Kwanza nimeshukuru sana kwa fahamu. Mimi naitwa Niko.
Niko.
Ya, mimi nitajiunga na nitakuwa kama mfanyikazi mwenzenu.
Karibu sana. Karibu sana.
Okay, nimeshukuru sana.
Okay, sawa.
Sasa huyu ndo atakuwa mfanyikazi wenu kuanzia sasa hivi tunazungumza.
Ndio.
Mimi kama mkinikosa mimi mtaenda kwake, kwa sababu yeye ndo atakuwa chini yangu. Kwa hiyo mimi nisipokuwa, vitu vyote mtakuwa mnamuelezea, atakuheshimu na mpatie heshima kama mnavyompatia mimi.
Sawa sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Sitaki mtu yeyote awe na.
Sawa. Nakuelewa.
Sawa.
Ila nina ombi kidogo. Ningependa kuwafahamu hata kwa majina. Ukianza na wewe.
Okay, mimi najulikana kama JJ.
Okay, sawa. Okay, sawa. Na wewe bwana?
Ah, bwana mimi naitwa Chani.
Okay,
Na ukiniita Chani
sawa. Nimeshukuru sana kuwafahamu. Mimi nimeshukuru sana kuwafahamu na nahitaji ushirikiano wenu.
Okay, sawa.
hakuna shida.
Ya, mimi nitakuwa kama mfanyikazi mwenzenu, isipokuwa ni heshima tu, tudumisheni heshima na tuendeleeni na kazi.
Sawa.
Yes, sir.
Okay, mnaweza kuendelea na kazi zenu.
Okay, sawa boss.
Niko mimi basi, niache nikuache.
Sawa, uwe na wakati mwema.
Jioni mtakuja pale kwenye kuelekeza.
Sawa, nitajitahidi kufika.
Haya, asante.
Bye.
Ah, kwa heri bosi.
Sasa
Ah, karibu.
Samahani sister.
bila samahani.
Mambo.
Poa.
Samahani. Kwa majina naitwa Rubin Dalo. Ningependa kukufahamu.
Mimi naitwa Zaina.
Zainabu, unaonekana uko mgeni sana katika hili jiji.
Ndiyo. Hapana, sio mgeni sana.
Sikunioni.
Wewe ndio unaweza kuwa bado hujakutana na mimi, lakini mimi huwa natembea tembea tu.
Ngoja nikwambie sister, huu mji wote watu wote wananifahamu. Mimi niko tajiri tena sana. Niko na magari, niko na nyumba za kifahari, niko na hoteli nyingi sana. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakuomba, naomba namba yangu, naomba namba yako kama utojali.
Namba pekee.
Namba tu.
Sawa, nipe nikuwekee. Tayari.
Asante sana. Nitakutafuta.
Sawa.
Ubaki na wakati wa salama.
Sawa.
Tena wote ni mjengo wangu wote huu.
Eh? Nakuona ndugu yangu sasa umejipata bwana. Tupe siri ya mafanikio basi na sisi.
Ah, sana tu.
Unajua sisi kutwa tuko pale hotelini tu kuhudumia wateja bwana. Tupe siri ya mafanikio, sijui unasikia wapi?
Hakuna siri yoyote bana, ni bidii tu.
Eh? Ila kaka, kwa bidii wa mjengo huu wote. Unajua
Mimi niko na nyumba nyingi tu tena sana, tena za kifahari, niko na hoteli nyingi tu tena sana, alafu niko na magari.
sisi bado tunamilikiwa tu.
Ah, sawa, lakini nanyi mtajipata tu.
Kwamba wewe kibaraka fanya hivi, pitisha hivi, mteja mhudumie. Sisi ndo kawaida yetu tunakula humo na niko pale pale bado.
Kwa hiyo uko pale hoteli. Sasa bro, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Unajua mimi niko na pesa tena sana, lakini nimeishi kusumbuliwa na mapenzi.
Najua hilo. Sasa mapenzi yanamsumbuaje mtu mwenye pesa? Unajua hapo utakuwa unanishangaza ndugu yangu. Mimi najua mtu wakati wote huwa najua mtu akiwa na pesa, wanawake huwa ni vitu kama unachukua tu. Yaani unachukua tu kama mboga unachuna shambani.
Hata kama uko na pesa, lakini si kila kitu ambacho unaweza ukapata.
Ndio.
Sasa cheki bro, nimekutana na demu mwingine hivi.
Ndio.
Ah, anaonekana yuko pisi, pisi kali.
Sana. Eh?
Nimemind kinoma.
Okay. Sasa
Eh? Nimemwomba namba amenipatia.
akupea. Sasa hapo umeshachomoa na pesa ulizonazo. Sasa atakubali tu rahisi.
Bro, mimi sikufichi.
Eh?
Mimi lazima ipite naye.
Basi chunga usije ukaanza kuonga na nyumba yenyewe, kwa sababu nyinyi watu wenye pesa wao mkishadikiwa basi unatoa tu pesa unatoa, eh?
Hapana. Hapana, hapana. Oh bro, tuende nyumbani.
Sawa, mjengo wako uko sawa.
Ah, sawa, asante, asante.
Iko sawa sana nyumba bwana. Eti. Yaani kwenye kuijenga unapata kama milioni ngapi?
Nataka nimalizie hivi. Eh?
Eh? Wewe si umeijenga?
Mbona pesa nyingi tu, pesa nyingi tu tena sana.
Eh?
Nakuja.
Sasa hizi Madam Boss,
Nzuri.
vipi?
Kazi imeendaje?
Kazi imeenda sawa?
Walikuonyesha wenzio jinsi ya kufanya kazi?
Ndio, wamenionyesha vizuri sana.
Ah,
Sasa hii nimechoka, naomba nikapumzike. Sijui kile chumba ambacho umenionyesha ni sawa huko?
chumba kiko sawa,
Sawa basi, naweza enda pumzika.
lakini mbona hata haukai romantic hivi?
Kivipi? Sikuelewi.